Ning'are, umenifanya ning'are.
Ekwueme, Ekwueme, you are the living God. Oh, there's no one like you.
Gospel Time. Ni vizuri tena kukuona mtazamaji.
Mbona kulikuwa watu wengi katikati ya wala mbele ya Ibrahimu wala katika dunia.
Ninahitaji kukuombea kwa sababu nimejisikia kuongozwa na Roho ya kwamba leo nikufanyizie maombi.
Wanakuwa nje ya Yesu Kristo, hawana protection saa yao, na wakiwa na protection wanaenda katika miungu ya wababa zao.
Na shida ambazo unazipitia, labda huna hela ya kupeleka watoto shuleni, labda huna nyumba ya kukaa.
Wapendwa wa Star Extension Media Pro, tunawakaribisha tena kwenye mic yetu. Hatuko UK leo, tuko Norway Hamar kwa ajili ya anniversary ya baba yetu Jeannot ambaye ameeneza miaka 55, na hapa jinsi mnaniona tuko na wa baba yetu ambao tulikuwa nao ndani hapo kwenye sherehe. Tusikie maneno mawili au matatu kutoka kwao mbele after before kujitambulisha. Hivi
Ndio, mimi naitwa kwa jina la Thomas Bienfait. Mimi ni ndugu kabisa na tena rafiki wa familia ya mzee Jeannot.
ndio.
Kwa kweli mzee Jeannot fete yake ilipita mzuri kama jinsi mlioona nyinyi wenyewe, na ni mtu kabisa ambaye anapendwa na watu wengi sana.
Ndio. Ndio.
Mimi binafsi manake ni rafiki sana wa familia na ni mzee ambaye kabisa anasaidia sisi watoto, sisi vijana.
Ndio. Ndio.
Kwa kila kitu, ukiwa na tatizo, ukiwa na shida, unampia mzee kama vile mzee wetu wa nyumbani, unamuuliza anakupa mashauri jinsi utaweza kufanya.
Ndio.
Hakika na ndio maana unaona kabisa fete hapa hivi ilikuwa fete mzuri na tumempongeza sana mzee kwa kufikisha hiyo miaka 55.
Ndio.
Na vile vile pia tulisherehekea sikukuu ya dada yetu ambaye aliolewaka, dada Karine, mtoto wa Papa Jeannot.
Ndio.
En tout cas vraiment aliweza kupatia mashauri watoto na watoto waliolewa katika njia moja nzuri sana ya Kiafrika kabisa.
Ndio, okay. Sasa feti yenyewe ya anniversary umeiona imepitaje?
Ya fete yenyewe kabisa ilipita mzuri, vinywaji vilikuwa vizuri mingi, chakula mingi cha Kiafrika. Tumecheza pale, tumefurahi na tumeonyesha ile shangwe ya keti ya Kiafrika kabisa, na tumekula kake hapa, tumefurahi, tumeshiba sana.
Ndio.
Ndio kabisa, ndio.
Sawa kabisa. Sasa tunaona kama mzee wetu alieneza miaka 55 na kutokana na jinsi watoto wenyewe maneno ambao walisema kama ya kushukuru ya mzazi, pia kwa wenye kutufuata ni neno gani kama ushauri ambao ungeweza kuwapatia wapate hata nao chance ya kufika hata hiyo umri?
Ndio, ushauri wangu kwa vijana wengine kabisa, kama vile walivyosikia watoto wa Papa Jeannot walipenda sana babao na kumshukuru babao kwa mashauri aliwapatia. Mimi binafsi naweza kushauri vijana wenzangu tuwapende wazazi wetu kama kabisa gisi waliotuzaa wanatukomalisha hadi sasa walishaolewa Papa Jeannot, na mimi pia nishakaoa, na mimi pia nilipewa mashauri na papa hapa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu kwa na washauri vijana wenzangu kabisa tuendelee kuheshimia wazazi wetu. Vya Ulaya huko visitupeleke, hapana.
Ndio.
Tupewe mashauri sana wazazi wetu.
Yaani kwa ufupi tufuate mashauri ya wazazi wetu. Hivi tumsikie kwanza na baba yetu au kaka yetu huku, jina unaitwa kwa jina la Aha.
Papi, mimi ni Papi Mayani. Ndio.
Hivi una ukaribu gani na familia ya mzee wetu, kwa sababu tuliona ulikuwa hapo hapa?
Ya, mimi ni ndugu na pia kama vile mlivyosikia nilivyosema, sisi ni watu kutoka sehemu moja, kwa hiyo tuna asilia moja, kacha kwa gisi mnasema, na tunashirikiana na ndugu Jeannot katika kundi letu ya Lubunga ambao ni Wafuliru na Wavira ambao wanaishi hapa Norway.
Ndio.
Na mimi pia ni mmoja wa katiba wa kundi hilo, na ndugu Jeannot alitualika siku ya leo ili tuje kusherekea sikukuu yake.
No, okay. Okay, hivi sherehe jinsi unaiona imepitaje?
Ndio, tumefurahi, tumeona watu wamekuja wengi, wa Norwegian kama vile Wakongomani na kabila zingine zingine.
Ndio.
Unajua watu wakija, wakikufika huko, ukialika watu na watu wanakuja, hiyo inamaanisha kuwa watu wanakupenda. Kwa maana Watu kama wakupenda au wafurahi kazi au mambo unayofanya huwa hawawezi kukufika hako wakati unawaalika.
Ndio. Hivi tunaona kama mzee wetu, mzazi wetu anafikisha miaka 55. Ni ushauri gani pia kama jinsi tunasikia ushauri, ni ushauri gani ungeweza kupatia watu wenye kutufuata nao labda wa vijana au wengine watu labda wapate chance ya kufikisha hiyo umri kutokana na maneno ambayo watu walikuwa wakizungumza?
Ndio, najua kueneza miaka 55 sio rahisi. Wengi wamezaliwa, wengi wamekufa, wengine wamekomaa na wengine huwa hawana bahati ya kufikisha umri wa miaka 55.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa kufikia huu umri wa miaka 55 inamaanisha mtu amepitia vitu vingi, mtu amejifunza mengi, na huwa kulikuwa mazuri, mabaya, lakini amejifunza na ile experience ambayo amekuja nayo mpaka hiyo miaka 55 inatakiwa kuheshimiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama una shida lazima unaweza ukasikia wazee wako, unasikia watu ambao wameeneza hiyo miaka huwa wameishapitia mambo kama hayo, wanaweza kukufasiria vizuri na kufunulia wakati unakuwa na shida ama umehisia kitu fulani.
Okay, yani nashukuru sana na wazee wenye kutufuata, mnasikia ushauri kama huo. Kwa hiyo tunafikia mwisho. Asanteni sana kwa wenye kutufuata na asanteni sana kwa kufika kwa mic yetu ya Star Extension Media Pro.
Na sisi tunawashukuru sana, na sisi tunawashukuru sana kabisa kwa kufika huku kwetu Norway.
Na tuna asanteni.
Karibuni tena sana.
Asante na mwe mnakaribishwa tena, karibu tena kwenye Star Extension.
Okay, merci sana.
Asante.